Yes. Na mimi siku ya leo nina furaha sana kwamba wameniambia lazima nitoe ndio ionekane. Asante. Niko na furaha siku ya leo kwamba Baringo County Assembly tumekuwa vindicated jana na bench ya 5 judges, na hiyo ilikuwa judgment ya pekee katika nchi yetu ya Kenya na katika dunia. Hiyo judgment itakuwa reference katika kesi zingine zitakazokuja katika ulimwengu huu. Nashukuru judiciary. Judiciary ikiwa moja ya arms ya government imesimama bila kusurutishwa. They stood firm without being coerced and without being compromised. Parliament walikuwa compromised. Bunge ya Senate ilikuwa compromised. County Assembly zingine walikuwa compromised. Lakini nashukuru judiciary kwa sababu walionyesha hukumu ya pekee katika hii BBI, na BBI imekufa. Nikisema BBI museme rest in peace. Nikisema rest in peace museme nini? BBI, rest in peace, rest in peace. Jambo ningependa kuongeza ni hili. Tunatazamia sasa koti ya High Court. Tunatazamia sasa koti ya appeal. Na mimi naomba kwamba vile Maraga alisema, the judges and judiciary tunawatazama na tunataka msimamie ukweli. Na mimi nataka kumwomba rais, kulingana na ile hukumu ilitolewa, yeye ndiye alikosea. Hastahili kuwa yeye ndiye anarekebisha, yeye ndiye anaye linda na kuprotect katiba. Na kama Democrat na mwana Kenya halisi katika advanced democracies, yeye anastahili kuresign kwa sababu aliongoza kitu ilienda angukia shimo. Ningependa kutoa mfano. PM, Prime Minister wa Britain, David Cameron, alipoleta mambo ya Brexit na ilipoanguka aliresign peacefully. Kwa hivyo naomba rais aresign kwa sababu ajenda yake ilianguka. Afanye mambo mawili, aresign ama arudie afanye hili jambo la kurekebisha katiba kwa njia ya pekee correctly, ama akienda appeal ataaibishwa zaidi. Ya mwisho ningependa kusema, seneta wetu ya Baringo, Senator Gideon Moi, ulipoenda Senate, badala ya kutetea watu ya Baringo ukasema unasimama na Wetangula, Kalonzo pamoja na Mudavadi. Kwa hivyo shame on you Senator Gideon Moi. Shame on you Gideon. Kwa hivyo wewe enda wakilisha watu ya Baringo, na tunashukuru Murkomen kwa sababu alisimama na watu ya Baringo. Murkomen hoye! Ya mwisho ningependa kuambia watu ya Baringo, tusimame pamoja, tusimame kwa umoja. Hakuna mtu atatutisha. Hata wakileta pesa mingi ile waliiba kwa nchi hii, hatutishwi. Kenya hii ni yetu. Mungu awabariki sana.
Asante sana, asante sana. Haya, mchapie seneta makofi moja, mbili. Basi kwa sababu sasa nataka nikaribishe, alafu nikaribishe dawa. Nataka niseme mambo mawili. Mtu ya kwanza kabla tufikia rais ni mtu naitwa Attorney General, Bwana Kiara. Kiara haku advise rais kwa njia nzuri. Ana tunataka kusema kwamba huyo mtu saa hizi angekuwa nyumbani kwa sababu amekosa kufanya jukumu lake la kuadvise rais. Kama ange advise rais, pesa ya Wakenya haingetumika, bilioni 10 haingeharibiwa. So kwa hivyo ile mtu anataka kuresign na pengine awekwe ndani ni Attorney General Kiara. Hiyo ni mtu ya kwanza. Ya pili, nataka nipongeze majudges.
Kwa kusimama na Wakenya. Tumetambua kwamba kumbe tuko na wanaume katika Kenya hii, wale ambao wanasimamia haki, wale ambao licha ya kabila wakasimama imara kusema kwamba katiba hii si ya ukweli. So kwa hivyo nataka niseme ya kwamba wale ambao, ninajua sasa kuna wale watatoa matisho. Nataka tuwaambie kwamba wale ambao watatisha majudges, wale ambao walitoa uamuzi kwamba Wakenya wako nyuma yao. Tunataka hawa wasimame, wakae vile walivyokuwa wakikaa, wasitishwe na masimu na kusema kwa sababu mmefanya hii tutafanyia hii. Najua saa hii mtapanga mambo ya EACC kwa hao majudges kwa sababu wameangusha BBI. Na tunajua ni nani wanapanga. Nataka nieleze rafiki yangu huyu mzee anaitwa hii mzee mwingine aendelee kuoa mpaka saa hii. Sijui nani atasaidia yeye akiendelea kuoa. Nataka niambie Atwoli, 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 umejishindania mtangazaji mahali. Enda relax na yeye huko Narok, wachia Wakenya waendeshe Kenya hii. Uzee peleka huko Kajiado. Nataka nieleze Murathe, ndugu yangu, ulikuwa umetishatisha viongozi wa Jubilee kwamba kwa sababu hujasimama katika Jubilee, mnatolewa. Sijui sasa utafanyaje judges tano. Wewe utasema tutatoa, utapatia discipline. Sijui utafanya namna gani sasa. Nataka nieleze Murathe, ndugu yangu, sijui nani alileta Murathe kuingia serikali, mtu ambaye ilikuwa ni mlevi, kazi yake ni kulewa, kazi yake ni kuzunguka na kuvuta sigara. Nani aliingiza serikali yetu mjinga kama hiyo? So kwa hivyo nataka kusema kwamba serikali ya 2022 hatutasanya wanyangarika ambao watakuja kuharibu serikali ambayo itabuniwa na William Samoei Ruto. Mimi nataka niambie Murathe kutoka leo hii, ujizoeshe kwenda kanisa, tafuta Biblia, imba, kwa sababu serikali ya 2022 hatutaruhusu walevi ambao wataanza kusumbua watu. Ya mwisho, nataka nieleze watu wa Baringo, ingawaje tumekaa kama yatima, tumekaa kama yatima kwa mambo ya useneta. Mtu mmoja ambaye ametusaidia ni Murkomen, tunashukuru yeye. Gideon Moi tumedonate waende na Weta, akina Mudavadi tunadonate iende kwa Sabato huko, aende huko ashughulike huko, awachane na watu ya Baringo. Watu wa Baringo wamepiga no, na kazi yake ni kusema I vote yes. Where? Where? Hapa Baringo hatuwezi, wanapiga yes. Na mimi nataka kusema kwamba hapa hata tutaki aombe msamaha Baringo kwa sababu hatuna haja na yeye. Tumemalizana yeye. Atembee na Kamket PA yake, waende pamoja na PA yake, wawache sisi Baringo tuendelee na shida zetu, kwa sababu tumepata, tunaona kwamba 2022 tutakuwa na mtu ambaye atatunusuru kwa hii shida. 2022 tutajua tutakuwa ni university katika Kabarnet. Tumekuwa na shida na yule ataweka university Baringo hii ni William Samoei Arap Ruto. Shida ya usalama katika Baringo hii, mwenye ataweka usalama katika Baringo hii ni nani? So kina Kamket ambaye anasema kuna watu hapa hawezi watakaa opposition. Let me tell Kamket from Kabarnet, mahali nilitrain yeye kuwa mwanasiasa, kwamba wewe Kamket ujipange. Yule mtu ambaye atakuwa kwa opposition ni Kamket, kijana kutoka hapa hapa Kusitei. Ile mtu ambaye tulifunza mambo ya speaker hapo na siasa ya Baringo. So akakuwa impeached lakini nikaokoa kama Chepsongol. Sasa mimi naeleza kutoka leo hii, peleka mtu tumewapatia wewe Gideon, yeye atakuwa managing director ya Chotomol, alafu wewe na peleka yeye huko. Jengeni huko. Lakini mjipange, mjipange. 2022 all cattle rustlers pamoja na marafiki zao tutaingiza ndani na Baringo taka kwa njia pale. Basi muniruhusu sasa nialike. BBI tumemaliza. BBI tulimaliza kwanza kupiga no kama Baringo. Jana, ngoja wewe. Jana national, haya, wangapi wanasema Gladstone nyumbani?
Hiyo ni Baringo. Sasa mama, hutanilaumu. Baringo wamesema wewe mshike virago, wewe na Kamket na huyo, endeni kabisa. Harambee! Harambee! Hustler! Sema State House. Hustler! 2020! 2020! So nataka niambie rais, sisi hatuna shida na wewe. Hii wakora ambayo inazingira wewe ndio tuko na shida naye. Wewe rudi polepole, wacha sisi tujipange. Wewe ongoza serikali mzuri, 2022 patia Ruto.